Tuzo sasa niko matata tonge nono ni.
Mama.
Asubuhi.
Poa, umeamkaje?
Salama.
Ah, marhaba. Shemeji. Mimi nikushukuru sana. Kwa kweli jana nimeenjoy sana sana sana. Da, ya mtoto ni mtundu. Da. Okay, kwa basi niko ndani sawa? Niko ndani.
Sawa.
Asante.
Ah. Mbona umenipa nyingi madam?
Au sijali.
Madam, wewe nikupe change.
Ah, hapana.
Madam, chukua change basi.
Nenda tu. Asante. Nashukuru.
Au barikiwe sana madam.
Amin. Karibu nyumbani.
Amin. Asante. Kwako ni hapa?
Ah, hapa ndo kwangu.
Asante.
Sawa sawa.
Ah, nitakaribia sana.
Aya, kazi njema.
Kwako pia madam.
Ah.
Ah.
Surprise! Hi baby.
Vipi mke wangu?
Safi, nilipanga kukusurprise mwangu.
Ah,
Hivi mbona kama vile hujafurahi kuniona?
Hapana. Nimefurahi. Karibu. Tuingie basi hata ndani, tuketi ndani kwenye seti. Karibu. Karibu. Pole na safari.
Ila vile ninavyokujua mimi sivyo.
Hapana, niko sawa. Karibu.
Okay.
Msaidie baby. Karibu.
Baby. Baby.
Vipi mke wangu?
Sio ugeukie huko.
Mke wangu, shida kwapi lakini? Sio lale tu bwana, afu sio umechoka na wewe. Safari, sio safari. Mtoka safari leo tu sasa upumzike tu hata kesho, kwani si nipo na wewe si upo. Sawa.
Huyu mwanaume huyu. Hivi imekuwaje leo? Yaani siku zote hizi sipo nyumbani. Alafu leo nimerudi wala haombi kitu chochote kile. Hapa kuna jambo.
Mbona kama uko sawa? Shida ni nini?
Ni kweli Bosco, siko sawa. Jana nilikuwa najihisi kama na kizunguzungu vile, najihisi kutapika, mara kichwa kinauma. Nikawa nimeenda hospitali, nimepima, hawajakuta nina ugonjwa, lakini wameniambia kwamba nina ujauzito. Sasa mimi sijui naenda wapi, sijui dada atanieleweje.
Okay basi, sikia, nasikia. Usiwe na mawazo sana, sawa? Wewe tu tulia, nitajua cha kufanya, si ndio?
Sawa
Sawa. Sasa naomba urudi basi ndani ukapumzike, sawa? Nitajua nini cha kufanya, si ndio?
sawa sawa.
Ingia ndani basi, sawa?
Vipi lakini mwangu, unajua siku hizi sikuelewi. Yaani tangu nimetoka safari naona kama vile hauko sawa, kulikoni? Nini kinaendelea?
Hivi unajua nini mke wangu? Hivi unajua, hivi una habari kwamba Tuzo ana mimba?
Unasemaje? Eh? Umesema?
Tuzo ana mimba.
Hivi baby unanitania? Siku hizi mimi na wewe ni watani eti? Na huo utani umeanza lini? Eh? Au ulikuwa unamwachia anaenda kuzurura zurura huko anakutana na wanaume, au alikuwa analeta wanaume hapa ndani?
Baby, tatizo ni kwamba hiyo mimba ilionao ni ya kwangu.
Ati unasemaje? Hivi unajielewa, unajisikia hicho unachokiongea? Eh? Tuzo. Muone. Tuzo una mimba? Nakuuliza una mimba? Sina kuuliza wewe au wewe ni bubu? Naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani? Nakuuliza mimba ni ya nani?
Hivi tulia, acha basi.
Hivi mwangu, umeamua kunidhalilisha kiasi hicho? Umeamua kutembea kweli na mdogo wangu, mdogo wangu unayezaliwa naye tumbo moja kweli? Kwa hiyo umeona sina thamani kiasi hicho mpaka uende ukatembea na mdogo wangu? Asante. Baki na huyo ambaye unaona kwamba anakufaa. Naomba niondoke.
Mke wangu, nisamee basi.
Mke wangu nini? Nisamee nini? Baki na huyo uliona kwamba anafaa.
Kwani nani alaumiwe kati yangu mimi na wewe? Nani alaumiwe kati yangu mimi na wewe? Nani alaumiwe kati yangu
Vipi rafiki yangu, mbona unalia?
Nani alaumiwe kati yangu mimi na wewe? Kwani nani?
Rafiki yangu. Nini kinaendelea?
Hivi unajua nini mke wangu? Hivi unajua, hivi una habari kwamba Tuzo ana mimba?
Unasemaje? Eh? Umesema?
Tuzo ana mimba.
Hivi baby unanitania? Siku hizi mimi na wewe ni watani eti? Na huo utani umeanza lini?
Au ulikuwa unamwachia anaenda kuzurura zurura huko anakutana na wanaume, au alikuwa analeta wanaume hapa ndani?
Baby, tatizo ni kwamba hiyo mimba ilionao ni ya kwangu.
Ati unasemaje? Hivi unajielewa, unajisikia hicho unachokiongea?
Na hiyo ndio yaliyonikuta.
Jamani, rafiki, usilie sasa, nyamaza. Usilie rafiki yangu. Ila kumbuka nilikuambia rafiki kwamba uwe makini na ndoa yako, lakini ukutia maanani. Kwa hiyo usiogope. Lakini maneno ya Mungu yanasema, Mithali 14 mstari wa kwanza, kila mwanamke mwenye hekima hujenga ndoa yake, bali mwanamke mpumbavu huibomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa kweli pole rafiki, ulimnyima mume wako haki yake ya ndoa. Sasa nani alaumiwe? Ila ninachojua mume wako bado anakupenda.
Nilikuwa fala, nimejua kukubali nichezewe. Nyimbo Bosco kaniimbia, nikajirai
Unaona sasa Bosco, hii kesi imeshakuwa ngumu. Naenda wapi mimi? Naelekea wapi?
Nasikia Tuzo, hii imeshatokea tayari, hatuna budi kukabiliana nayo. Umenielewa? Makosa yameshafanyika ndio. Sasa tutafanyaje? Hakuna namna, ni kusubiri tu, tutaangalia nini matokeo yake, lakini ni kumfuatilia tu dada yako, nijaribu kwamba msamaha, nione kama atanielewa. Sawa?
Sawa tu shemeji.
Usijali, sawa shemeji? Nasikia Tuzo? Basi poa. Umeelewa? Sawa?
Nyimbo Bosco kaniimbia, nikajiraisi mwenyewe.
Sana kushauri, rudi tu kwa mume wako, shuka, nyenyekea, kuwa mpole, kuwa mtii. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Atakuelewa tu mume wako, naye yote ataisha. Mpe haki yake ya ndoa, mfanyie anachohitaji. Mwanaume ni kichwa, ila Mungu anatueleza, si ndio rafiki yangu? Na Mungu atatenda.
Unaona alivyofanya ni sawa? Kutembea na mdogo wangu mimi, mdogo wangu yule, mdogo wangu wa damu. Unaona ni halali?
Kuna chanzo lakini
Unaona ni sawa wewe? Niache bwana.
mdogo wangu sio hivyo, lakini kuna chanzo.
Nitajua ya kufanya mwenyewe.
Kwani nani alaumiwe kati yangu mimi na wewe? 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 Kwani nani amekosea?
Sawa, tumeongea mengi, lakini kuna jambo la muhimu kubwa kubwa sana ambalo limetuleta hapa. Ni kwamba wazee wenzangu, nimekuja na kijana hapa.
Kijana wangu kuna mambo fulani ambayo alijaribu kuniambia ya kifamilia ambayo yaipata kuingia katika familia yake, kati yake na mke wake. Ameniambia mengi japo siwezi kuyarudia hapa, lakini kubwa sana sana ambalo lilikuwa limemuumiza na ambalo limesababisha tuje hapa ni kuhusiana yeye na mke wake. Ni kwamba kulitokea magomvi, wakawa wameingia katika sintofahamu fulani. Lakini ambalo lilimuumiza sana ni kwamba huyo mke wake baada ya kuonekana kwamba hawakuelewana, mke wake akaamua kwenda ambako yeye hakuweza kujua, lakini baadaye baada ya kumpigia simu ndio akagundua kwamba alikuja nyumbani kwao ambapo ni hapa, lakini alikuja kumbembeleza katika simu ili uyamalize apate kurudi, lakini cha kusikitisha mke wake hakupata kumuelewa, ndo akaja kunihusisha hilo swala ili tuone kama tunaweza kuja hapa na kuweza kulitatua swala hilo. Kwa hilo wazee wenzangu, ndio hilo la msingi ambalo limetuleta hapa.
Sawa sawa, karibu. Na sisi ni huyu binti yetu amekuja hapa takriban wiki 3 zimepita, lakini hatukujua kilichomleta. Tulihisi labda alikuja kutembea, kumbe labda alikuja kwa matatizo kama hayo. Angel, hebu tueleze kuna shida gani ilitokea?
Yaani mwanangu, siku zote hizi uko hapa, kumbe nyumbani kwenye familia yako kuna shida. Mbona hukuniambia mwanangu? Unajua unapokuwa na shida kwenye familia unapaswa useme ili ufunguke, tuone ni jinsi gani tufanye. Wewe umekuja kimya, hebu nieleze ilikuwaje? Mwanangu Angel, ninakuuliza mbona unipi jibu?
Aseme yeye si yupo.
Namuuliza yeye na kuuliza wewe.
Aseme yeye tatizo ni nini?
Lakini kusema kweli
Simba!
Samahani mume wangu, tuko kwenye kikao cha familia.
Nimesema toka nje kwanza. Sasa wewe hapa unafanya nini? Nimekuacha nyumbani asubuhi, kazi nilizokuachia hujafanya chochote. Eh? Sasa hivi ni usiku, ninarudi nyumbani nakuta umenifungiana. Kwani wewe ndo umenioa au mimi nimekuoa?
Mume wangu, nilipigiwa simu na nyumbani, simu ya dharura, kulikuwa na kikao cha dharura.
Kwa hiyo ina maana kazi za hapa nyumbani kwenu zinanizidi mimi?
Hapana mume wangu.
Tulia pumbavu.
Shemeji, hebu kaangalia kinachoendelea huko nje.
Yaani kuna wakati nyewe wanawake watu ndo mnatuletea.
Jamani, mbona kuna shida huyu?
Nini shida?
Kuna shida gani?
Sasa nikwambie mzee, huyu mwanamke nimemwachia asubuhi, nimemwachia kazi, hajafanya chochote. Sasa hivi ni usiku. Eh? Sasa hapo ni nani mwenye makosa?
Jamani Ndamira, huyu mwanangu tulimwita nyumbani kwa ajili ya usuluhishi wa kesi ya dada yake.
Eti kesi. Kwa hiyo hapa ni mahakamani.
Hapana shemeji, sio kwamba kila kesi ipelekwe mahakamani. Kuna kesi ndogo tu ambazo tunaweza tukazipatia usuluhisho hata hapa nyumbani, ambayo tulikuwa tunamaliza hapa nyumbani.
Eti usuluhishi. Kwa hiyo ina maana hivi vichwa vyenu ndio vinaweza kusuluhisha. Mbona ni kama vile hamnazo? Eh? Kwani hivi vichwa ndio vinaweza kusuluhisha kesi hivi? Eh?
Ayayayayayaya.
Hii muone anataka kunifanyia nini? Fanyia nini? Mzee, mshike nisimuue. Mshike nisimuue.
Haya, sawa, tutakutana, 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 utanitambua. Nitaka nikupige moja ya maana.
Oho. Yaani watu wanadharau.
Halo, achana nayo tuendelee na
Anamchukua dada yangu alafu anakuja kumpigia hapa.
Achana nayo hayo, tuendelee na kikao, maana tutazua kesi nyingine.
Sawa.
Ya, lakini huyu hapa ndo angeeleza mke wangu kwa sababu yeye ndo maana yeye ndo anajua zaidi, aseme yeye.
Si mimi ni wewe, ni wewe si mimi. Mumeo kama kinda, wamuacha mdomo wazi.
Hii imekuja kuwa kama ya Adamu na Eva. Adamu na Eva walifanya dhambi. Mungu alipokuja kumuuliza Adamu, Adamu akasema kwamba ni huyu mwanamke uliyenipa. Sasa hakuna hata mmoja ambaye alikubali kosa lake. Ndicho ninachokiona hapa kinachoendelea. Au nyewe mnasemaje ndugu zangu?
Ba mdogo pamoja na mama, mi niombe tu msamaha kwa mume wangu. Nimetambua ya kwamba mimi ndo mkosaji. Mungu, naomba unisamehe. Mume wangu,
Naam.
naomba unisamehe. Nimelitambua kosa langu. Nisamehe tafadhali.
Hayo si ndo mambo.
Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Umekoka moto kwenye godauni ya pamba, bila kutekekere ukaenda zako misele. Hilo jumba limefuka moto, wala huwezi kuzima. Kazi, majukumu ya ofisini yamekuwa sumu ya ndoa yako. Chumbani, jikoni, honi always not available. Nguo mume akafue, msosi nao